السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك، أما بعد. إخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama kawaida yetu Jumatatu na Alhamisi tunakuwa na jalsa fupi katika kueleza silsila ya visa ndani ya Qur'an. Lakini kikao cha leo tutagusia baadhi ya mambo fulani ambayo tuliyaacha katika maudhu ya muhadhara wa Isra na Mi'raj. Ustadha ametuomba tugusie kidogo baadhi ya yale ambayo yatakuwa muhimu yamebaki katika mazungumzo yetu, na kulingana na wakati wetu huwa ni mfupi, tutaangalia mambo matatu hivi yatatoshea katika yale ambayo tumeyakusudia insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya tuliyoisoma tulipozungumza kisa cha Isra na Mi'raj, kumekuja kauli linuriyahu min ayatina, ili sababu ya hii safari na lengo letu kubwa tumuonyeshe baadhi ya maajabu yetu, miongoni, sio yote, baadhi. Na katika surati An-Najmi Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia laqad raa min ayati rabbihil kubra, ni kweli aliwahi kuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maajabu yaliyo makubwa ya Mola wake usiku alikwenda Mi'raj. Katika ayatul kubra ni mambo mengi na yamezungumzwa kwa urefu sana katika vitabu mbalimbali. Baadhi ya ayatul kubra, ru'yatu Jibril alayhi salam ala surati almalaikiyati alhaqiqiyya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alibahatika usiku huo kumuona Jibril alayhi salam kwa umbo lake, sura yake hasa, akiwa malaika vile alivyomuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala arada an yukrima rasulahu bi shay'in khassin lam nasma bihuduthihi ma'a nabiyyin akhara fi alhayati ad-dunya. Ulama wanavyozungumza sababu aonyeshwe Jibril alayhi salam hivyo, Mwenyezi Mungu alitaka kumkirimu, kumwonyesha utukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa jambo ambalo ni lake peke yake, halikutokea kwa nabii mwingine yoyote akiwa duniani. Na hili ilikuwa ni kumwona Jibril alayhi salam umbo lake alivyo, yani alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja hadithi kwa isnadi ambayo ni sahihi, hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inda sidratil muntaha Jibril alayhi salam ala suratihi allati khalaqahu Allah azza wa jalla alayha. Mtume alimuona Jibril alayhi salam akiwa sidratil muntaha. Kauli ya Allah inasema walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Alimuona Jibril eneo hili la sidratul muntaha kwa sura yake na umbo lake alilomuumba Allah subhanahu wa ta'ala Jibril alayhi salam. Na hadithi inasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona Jibril maeneo ya Sidratul Muntaha akiwa lahu 600 janah, ana mbawa 600. Jibril alayhi salam Kullu janahin qad sadda al-ufuq, yani kila ubawa mmoja anapofunua unaziba sehemu yote ambayo Mtume sallam anayoiona kwa macho yake. Yatanatharu min ajnihatihi tahawil wad-durr wal-yaqut. Ibn Mas'ud hadithi yake nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril alayhi salam katika umbo hilo alivyo mkubwa umbo lake na mbawa zake 600, na katika mbawa zake yani kuna dondoka vipande vya dur na yaqut, na kila ubawa aliokuwa nao Jibril unakuja kwa rangi iliyo na mapambo tofauti na ubawa mwingine. Yatanathar minhu at-tahawil. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia Jibril akashangaa kweli kweli na kiumbe huyu ukubwa wake na vile alivyo. Na Jibril alayhi salam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla dhalik la yarahu illa ala surati mukhtalifa, alikuwa Mtume akimwona Jibril mara nyingi sana, lakini si kwa umbo hilo, alikuwa akimwona kwa sura tofauti. Na hadithi zinavyoeleza wanasema kana yati akthara ma yati ila almasjid an-nabawi ala surati as-sahabi al-jalil Dihyatul Kalbi. Mtume alikuwa akimwona sana mara nyingi Jibril, alikuwa akija Madina katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiteremka mara nyingi, lakini anapokuja anakuja kwa sura ya sahaba ambaye alikuwa maarufu wanamjua, anaitwa Dihyatul Kalbi. Huyu ni sahaba alikuwa Jibril akifanana naye sana. Hata siku moja aliteremka Jibril alayhi salam akawa amezungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama Aisha yuko kando, kisha baadaye akaenda zake. Mtume akamuuliza, nimekuona ukizungumza na mtu anafanana na Dihyatul Kalbi. Akamwambia dhaka Jibril, akamwambia yule si Dihya, ni Jibril. Mama Aisha naye akawa amebahatika kumuona Jibril, lakini kwa sura ya mtu. Wa jaa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam maratan ala surati a'rabiyin min albadiya, wakati mwingine aliwahi kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura ya Arabi, Waarabu wanaokaa majabalini, nadhifa thiyab, na alikuwa sura nguo zake safi sana, amevaa nguo nyeupe zimetakata kweli kweli, laisa alaihi atharu safar, na haonekani hata ni mtu ametoka safari. Na hapa alionekana katika hadithi ya Umar ibn Khattab Abi Hafs alipokuja kuuliza ile maswali yake, akhbirna anil islam, akhbirna anil iman, anil ihsan, anil saa. Kwa hivyo alikuwa kija mara nyingi kwa namna hiyo. Jibril alayhi salam yeye ndiye sayyidul malaika, ndiye mkubwa wa malaika wote. Inna ahla samawati wal ard yasalunahu madha qala rabbuna, mbinguni malaika wote walioko kule huwa wanamuuliza Jibril, Mola wetu anasemaje? Madha qala rabbuna, yani yeye ndiye anayepokea amri za Allah na ndiye anayetoa amri katika mbingu zote. Anatoa amri, mlango fulani ufungwe, mlango fulani ufunguliwe, kumwamuru malaika mambo muhimu katika kazi zake. Kwa hivyo Jibril alayhi salam ni malaika ambaye ana maajabu kwa umbo lake, ni moja katika maajabu aliyoonyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na malaika huyu aliumbwa umbo lake kulingana na kazi zake. Min a'malihi alwahyu walbishara, katika kazi zake kubwa alikuwa yeye ni kuteremsha wahi kwa manabii na kuleta bishara kwa mja mwema au kwa nabii yoyote yule. Hizi ndio kazi zake, na alikuwa akihitajika wakati mwingine haraka sana kufika mahali, na yeye yuko maeneo ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo inabidi kwa kasi inayohitajika kutumia nguvu za mbawa 600 Kupasua mbingu zile na kufika mahali pale. Wakati mmoja aliwahi kuja Jibril alayhi salam kwa Nabii Zakaria kumpa bishara, fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fi almihrab. Imetajwa malaika, lakini anayekusudiwa ni Jibril kwa sababu ndiye mkubwa wao. Wakati mwingine alikuja kwa mama Maryam, idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisai alalamin. Huyo alikuwa ni Jibril, amekuja kumpa bishara mama Maryam. Wakati mwingine alikuja kwa Sayyidina Ibrahim, amefuatana na wenzake wawili, wote wakiwa watatu kama wageni kwa Sayyidina Ibrahim. Ibrahim alipoona alifurahi, akawachinjia mbuzi, akawatengenezea, akawaletea chakula. Akaona hawali, qala ala taakulun. Ibrahim akashangaa, kwa nini hamli? Faaujasa minhum khifa. Nabii Ibrahim akaanza wasiwasi, hawa ni watu aina gani? Hawali chakula nilichowatengenezea mimi, na ni adabu gani mgeni akutengenezee, mwenyeji akutengenezee chakula ukatae kula? Qalu la takhaf, wakamwambia la, usiwe na wasiwasi. Kisha Jibril alayhi salam akampa bishara kwamba atazaa mtoto ambaye ni Ishaq, wabasharuhu bighulamin alim. Kwa hivyo kazi zake alikuwa mbili, wahi na bishara, na kazi kubwa ya tatu alikuwa akiangamiza mahali anapotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika maajabu kwanza ni kumwona huyu kiumbe, lengo lake hasa ni nini? Hikma yake Allah kumwonyesha Jibril. Mwenyezi Mungu alitaka kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwonyesha nguvu zilizoko katika mbingu, kwamba hawa wanaomkufuru wanaomuudhi, lau Mwenyezi Mungu anataka mara moja, hata huyu anatosha kufanya kazi hiyo. Ni kama mfano, yani uonyeshwe silaha walizonazo jeshi, namna walivyo na silaha hatari. Unapoondoka pale lazima utakuwa na imani kwamba hapa si mchezo kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alitaka kumuonyesha nguvu zilizoko katika mbingu, na huyu ni mmoja peke yake, alimuonyesha Jibril alivyo. Alafu miongoni mwa ayatihi al-kubra ru'yatul bait al-ma'mur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonyesha Baitul Ma'mur, alienda kuiona Baitul Ma'mur, na Baitul Ma'mur ndiyo Kaabatu ahli sama, ndiyo Al-Kaaba iliyoko mbinguni, na iko sawa na Al-Kaaba katika ardhi. Lau kutaanguka chochote kinaangukia juu ya sakafu ya Al-Kaaba, na ndiyo nyumba iliyoko katika mbingu, na ni nyumba kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka nyumba hii, wanatufu malaika katika nyumba hii kama sisi tunavyotufu Al-Kaaba tulionayo Makka. Riwaya ya Imam Muslim anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam raa Ibrahim alayhi salatu wasalam musnidan dhahrahu ila albayt alma'mur. Alipofika wingu wa saba alimuona Jibril ameegemea mgongo wake Baitul Ma'mur. Wa hinaidhin dara hiwarun bainahuma. Mtume alipokutana na Ibrahim kukawa na mazungumzo marefu sana, kwa sababu ni babu amekutana na mjukuu wake. Kwa hivyo wakawa na mazungumzo mengi, hiwar, ikawa Ibrahim anamuuliza Mtume sallam mambo fulani amweleze, na Mtume anamjibu, anamuuliza swali fulani anamjibu, mpaka mwisho Sayyidina Ibrahim akamwambia, ukirudi wapelekee salamu zangu umma wako, wape salamu zangu nyingi, na waambie wafanye wingi kupanda miti ya peponi. Mtume akamuuliza babu yake Ibrahim, wama ghirasul janna, miti ya peponi ni nini? Akamwambia la haula wala quwwata illa billah. Mtu anaposema maneno haya mara moja amepanda mti peponi. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiona ile nyumba ilivyo, ukubwa wake na namna ilivyopambwa. Akamuuliza Jibril alayhi salam, ma hadha albayt, hii nyumba ni nyumba gani? Akamwambia hadha albayt alma'mur yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malak.
Idha kharaju minhu lam yaudu fihi akhira ma alayhim. Akamwambia hii nyumba wanaingia kwa siku malaika 70,000, na wakishaingia wanafanya tawaf ndani ya nyumba hii na ibada zinazotakiwa pale, alafu wakitoka wanategea nafasi ya kurudi tena, haiwezekani mpaka wenzao wapitie pale. Kwa hivyo wakishatoka ila qiyami saa, hamna nafasi yao mpaka kiyama kusimama. Mtume alishangaa sana. Na neno 70,000 katika lugha halimaanishi 70,000 tu inakomea hapo, ni neno la maanisha wingi, yani ni zaidi ya vile unavyojua. Malaika walioumbwa na Allah ni wengi sana. Mtume akaona ajabu sana. Ulama wanasema inna baitan yastawibu 70,000 malak yawmiyan la baitun kabir, nyumba ambayo kila siku inabeba malaika 70,000 na wakitoka hawarudi tena, wanaingia wengine. Hii nyumba ni nyumba kubwa sana, la baitun kabir, ni nyumba kubwa ajabu. Lengo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyeshwa hii nyumba si makusudi ni ile nyumba. Allah subhanahu wa ta'ala anamuonyesha malaika walivyo wengi na wanavyoifanya ibada katika mbingu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hikma yake ni kwamba anayeshuhudia hali kama hii la yulqi rahbata, la yulqi alayhi rahba wal khushu wal khudu' lillahi subhanahu, bila shaka atajawa hofu na Allah na unyenyekevu kweli kweli. Angalia wingi wa hawa malaika walivyo, wa maa dhalika la yantahun, hawamaliziki na kila siku wanaingia. Sasa hapa lau utashuhudia wewe mambo kama haya ukiyasikia, utakuwa mnyonge kweli kweli, utakuwa na kibri cha aina gani? Kibri cha nini? Wewe usipomwabudu Allah hasara gani ipo? Ikiwa malaika hawa na wingi wao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, inni ara ma la taraun wa asma'u ma la tasma'un, mimi naona mengi maajabu ambayo hamyaoni, nasikia mengi ambayo hamsikii. Attat as-sama'u wa huqqa laha an ta'itta, Mtume anasema mbingu zilitoa sauti, yani sauti ya uzito fulani unaohisi mbingu zile, na imebidi hivyo. Mtume anasema ma min mawdhi'i arba'i asabi' illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillah, katika mbingu hizo hakuna sehemu ya nafasi ya vidole vinne, yani kuweka vidole vyako vinne, ila kuna malaika. Malaika yule ameweka uso wake katika chini, amemsujudia Allah na hapumziki hilo analolifanya mpaka kusimama kiyama. Kuna mwingine amesimama hapumziki, kuna mwingine amerukuu hapumziki. Sasa wewe ibada yako unayofanya ni ibada gani? Wewe unafanya ibada ya dakika 3, masaa ya kuhesabu. Ibada zako siku nzima hazifiki hata saa moja. Angalia malaika hawa na ibada zao. Mwenyezi Mungu anasema yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, wanamsabihi Mwenyezi Mungu usiku mchana, hawapumziki, hawana kulala, hawana kufanya kazi, hawana shughuli yote. Kwa Mwenyezi Mungu anamuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, usisikitike